Hakuna kitu kizuri kama kila siku unapoamka asubuhi unafanya shughuli zako mpaka jioni unaporudi kulala na ukaona kwamba unahisi siku yako imekuwa bora kwa namna fulani na wewe mwenyewe umekuwa bora kwa namna fulani kwa sababu kuna kitu fulani kizuri sana kimefanyika kwenye maisha yako, basi siku hiyo huwa ni siku nzuri sana. Sasa kama ulikuwa ufahamu, kuna baadhi ya mambo rahisi tu na madogo madogo ambayo unaweza ukaamua kuyafanya na yakakufanya ukawa bora sana, kwa sababu utaboresha siku yako ilivyo na utajiboresha wewe mwenyewe katika muda mrefu zaidi ujao mbele. Basi karibu sana, leo tuangalie jambo hili. Tumerejea tena, mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Each one teach one. Karibu sana wale wageni ambao mnajiunga leo kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha una subscribe, una comment na pia usiache kugonga like kwenye video ambayo utapendelea na utakayoona nzuri zaidi kwamba umejifunza kitu kizuri zaidi, basi kuwa mwepesi wa fadhila, kwa maana unaweza ukashare na mtu mwingine akaweza kujifunza kitu kizuri zaidi. Sasa leo hii nataka niongelee mambo 6 ambayo yanaweza yakaboresha sana maisha yako, na ni mambo rahisi tu ya kila siku ambayo unaweza ukawa unayafanya tu, lakini ukashangaa sana matokeo yake ambayo yatatokea. So jambo la kwanza ni kutengeneza kitu kinaitwa sleep routine. Lazima utengeneze utaratibu mzuri wa kulala, yani uwe na utaratibu maalum wa kulala. Yani usiwe unalala kiholela. Actually hapa wengi sana tupo huwa tunalala tu kiholela muda wote, tunaamka saa yoyote. Lakini ukijaribu kutengeneza routine maalum kwamba uwe unalala saa fulani na kuamka saa fulani, itakusaidia sana yani kutengeneza afya yako kuwa kwanza unajisikia vizuri na mwili utautrain, utakuwa umeshaelewa kwamba ikifika saa fulani ni saa ya kulala. Kwa sababu hivi kawaida kama unalala muda wote kiholela, utajikuta kwamba mara nyingi una struggle sana. Nimeamua sasa kwenda kitandani, lakini haupati usingizi. Usingizi wala hauji, unajikuta tu upo unahangaika, unageuka huku, unageuka huku, sometimes mpaka asubuhi. Hiyo yote ni kwa sababu hatuna utaratibu maalum, mwili hauelewi. Sasa unaenda sasa hivi kitandani kufanya nini wakati hujauandaa mwili wako? Kuna mambo matatu ambayo unaweza kufanya yakakufanya ukaanza kulala mapema au ukaanza kutengeneza utaratibu wa kulala. Cha kwanza, punguza taa. Yaani watu wengi wanapenda kukaa na mataa makali nini kama hivi, lakini punguza taa au zima taa kabisa, yani mwili uanze kuelewa kwamba hili giza linamaanisha nini, sawa. Lakini kitu kingine unaweza ukaamua kusoma kitabu kwanza, kama unaona vipi. Hata watu wengine wangapi washaniambia mimi kwamba Ezden, mimi nikianza kusoma tu naanza kusikia usingizi. Kwa hiyo now it's the time, soma kitabu usiku ili ulale haraka, sawa sawa. Sio kushika tu kitabu 10 minutes nyingi ushalala. Now there we go, that's your sleeping therapy. Alright. Na kingine unaweza ukanywa maji labda ya uvuguvugu wakati unaoga. Kwanza ushajiandaa kulala, umeoga maji yako ya uvuguvugu, alafu pia unakunywa maji au maziwa unakunywa pap wakati huo unapumzika, yani it's like you are winding down, alafu na unasoma ka kitabu kidogo, lazima ulale. Ukipanda kitandani hautachukua muda mrefu sana kuliko umekurupuka unaangalia TV alafu zima TV unaenda pale, hauwezi kulala. So that's one. Na jambo la pili ni kuwa makini sana na kitu unachokula. You are what you eat. That's a famous quote. Kwamba wewe ni kile kitu ambacho unakula. Sawa sawa. Kwa hiyo tusipokuwa makini na vitu ambavyo tunakula, huenda yani hata ile furaha inaweza ikaondoka, kwa sababu kula hovyo ovyo ovyo au vitu visivyoeleweka mara nyingi pia kunaweza kukufanya ukawa mtu mwenye stress, ikaweza kukujenga hata mtu wa hasira hasira. Lakini vipi hata kunenepa ovyo kwa mfano? Ya, lakini lile sana la kutengeneza stress kwa mfano hebu fikiria usiku. Usiku kwa mfano, kitaalam kabisa tunashauriwa kula vyakula ambavyo ni vyepesi, kwa sababu mwili unakuwa hautaki upurukushani nyingi, tumbo sijui linafanya kusaga vitu gani, yani vya nguvu. Inatakiwa ule vitu vyepesi ili usagaji wa kile chakula uwe rahisi, ulale, uweze kulala. Sawa sawa. Lakini unakuta usiku watu wangapi ndio tunapiga vitu yani vyenyewe. Kwa hiyo kula vizuri inachangia kwenye mambo mengi sana, hata afya ya akili pia. Kwa mfano watu wengi labda hawali mboga sana, hawali matunda sana, yani ni mwendo wa ugali nini sijui ti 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 ti. So inakuwa inaweza kuleta tatizo baadaye. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia tunakula nini, sawa sawa. Na kama vile tukifuata kitaalam kidogo, at least kula balanced diet, yani mlo kamili, yani kwenye chakula chako at least kuwe na mboga kwa siku, hata na matunda kadhaa, inakuwa vizuri zaidi. Alright? Mambo ambayo yanaweza kukufanya wewe ukawa bora zaidi kwa namna nyingi sana, na ni mambo ya kawaida, mambo madogo madogo tu, sawa sawa. Na jambo hili linalofuata linasema kuwa mtu ambaye unaweza kuweka mipaka au anza kuweka mipaka. Yaani kwamba najua nikisema kuweka mipaka watu wengi wanakimbilia kufikiria kwamba, au watu wengi wanaweza wakadhani kwamba kuweka mipaka ni ile hali ya kutengeneza barriers au boundaries na watu ambao ni wabaya au watu ambao hatutaki wajihusishe na sisi kwenye maisha yetu, kwamba no, those people wanatakiwa wawe outside. No. The first reason kwa mimi nikisema kuweka mipaka, kwanza ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Wakati mwingine naweka mipaka sio kwa ajili ya kuwazuia watu kuwa na contact na mimi. No, naweka mipaka kwa sababu mimi najijali. Kwa hiyo mipaka kwa maana ya wewe unajijali. You wanna take care of yourself. Yani unataka ujijali kwanza wewe. Kwa nini? Kwa sababu ukiweza kujijali na kutengeneza mahusiano mazuri na wewe mwenyewe, of course hiyo ni faida ya kwanza utapata kama utakuwa unaweza kusema no kwamba kwenye vitu fulani twende huku, sijui mambo ya group group, no, hapana. Unakuwa mwenyewe utajielewa zaidi. Ukijielewa zaidi utaboresha mahusiano yako wewe mwenyewe, wewe na wewe mwenyewe zaidi. Yani utakuwa unajifahamu vizuri zaidi. Hilo jambo likitimia likiwa vizuri zaidi, ina maana wewe unaweza kuhandle mahusiano na watu wengine wowote wale. Wakati mwingine huwa ni vigumu sana kuwaelewa watu wengine kama hata wewe mwenyewe hujielewi. Kwa hiyo kitendo cha kuwa unajua mipaka yangu hapa kwamba hapana, unaweza ukaniburuza kwenye mambo mengi tu nikafanya, lakini hapa hapana. Bwana, hey, please. Wewe kama uko nyewe nendeni tu, mimi huko siendi. Mimi bwana naishia hapa kwa sababu nina ratiba zangu hizi, nahitaji kufanya haya, ratiba nimetaja. Kwa maana hiyo wakati mwingine ni vizuri sana kuanza kujiwekea ratiba ya mambo yako ya kufanya. Itakusaidia hata kuwa na ka excuse ka kusema hapana, siwezi kwenda kwa sababu nina 1 2 3 4 viko listed na nataka ikifika jioni vitu vile vimetimia leo. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya hivyo. Hilo ni jambo la tatu. Na jambo la nne ambalo linaweza likakuboresha au kuboresha maisha yako kwa namna ya kipekee kabisa ni kwamba kuwa na muda wa kupumzika. Jitahidi sana kutenga muda wa kupumzika. Sasa hapa siongelei muda wa kulala usiku au nini. Yaani naongelea muda wa wale watu ambao mara nyingi sana tunafanya kazi kama hivi kwenye kompyuta, tuko busy muda mrefu sana. Na inaweza kuwa ngumu sana kuepuka hili. Yaani inaweza kuwa ngumu kuepuka au kukwepa ratiba au kutokuwa nayo kabisa ratiba ya kupumzika pale ambapo kazi ni nyingi. Una kazi nyingi afu deadline hiyo hapo nini, unajikuta unafanya kazi, yani unaweza ukawasha kompyuta asubuhi saa 1 ukafanya kazi mpaka saa 9 mchana straight. Ase hiyo sio nzuri. Kwa sababu ni kama vile you're killing yourself, yani unajiua, yani pale, yani you're killing yourself to that. Kwa hiyo inatakiwa ujipe muda fulani wa kuwa unapumzika, uwe na time za kupumzika mara kadhaa. Itakufanya ubongo wako yani uwe kama mpya, kama unaanza upya. Na pia inafungua sana njia au inafungua mlango wa ubunifu zaidi, more creativity. Hata faida nyingine ni inakufanya uweze kufikiria vizuri zaidi. Kwa hiyo zima kompyuta, nenda nje, katembee kidogo, au kama ni mazoezi kidogo, yani something ambayo itashughulisha mwili au activity yoyote ambayo itakufanya utumie mwili wako, ufanye kazi kidogo, utoke jasho kidogo, and that's very nice. Au nenda katembee tu, unajua unaacha kompyuta unaenda kutembea for 15 minutes afu unarudi kwenye kazi yako, utaona uko vizuri kuliko ukiwa unaendelea. Ndio ile unakuta mtu anafanya kazi afu mchana tu afu kalala tish. Kimshto, Da. Aisee bwana, leo hayo mambo yapo sawa. Kwa hiyo hii itakufanya uwe bora, itakufanya ufikirie zaidi, itakufanya uwe mbunifu zaidi, itakufanya ujisikie vizuri zaidi hata mwili wako pia. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano katika mambo ambayo yanaweza yakakufanya ukaanza kujisikia bora zaidi na kujisikia vizuri zaidi kila siku. Najua hii hisia huwa kujisikia vizuri wakati mwingine unaipata mara moja moja au baadhi ya siku unaamka unajisikia hivi, lakini kwa nini hatuipati kila siku? Now stick na mambo haya, unaweza kila siku unajisikia vizuri. Jambo la tano, jipange vizuri ndani nje. Kwa maana kwamba hata mazingira yako, labda let's say it's your office, meza yako ikoje, imepangiliwa vizuri kiasi gani au imepangiliwa vibaya kiasi gani, pia inaweza ikakuathiri akili yako, namna unavyofikiria, namna yani unachoka tu kwa sababu ukiona mazingira yanachosha. Fikiria chumba chako labda kipo ovyo ovyo, vagranti mzee, suruali iko kule, kiatu kipo kule, kimoja kimoja hakijulikani kiko wapi, kitaonekana mpaka kitangazwa au sijui nini, yani vitu viko vagranti. Unajua hii inakuchosha sana hata akili, hata ule ubunifu hauwezi kuwepo yani. Lakini when the place is clean, is neat, Akili huwa inakupa vitu fulani, unaona wow, this place is amazing. Kwa hiyo unajikuta unafanya vitu vingi vizuri zaidi. Kwa hiyo make sure you do that. Jipange vizuri kwenye vitu vyako. Ukianzia vizuri, kujirekebisha vizuri, unapanga ratiba zako vizuri na maeneo yako yanakuwa mazuri zaidi, nguo zako pia nzuri zaidi. Kwa mfano, na rafiki yangu mmoja wakati fulani kwamba ofisi yetu ilikuwa kwenye nyumba tu hivi. Yani ofisi yetu ipo ni it's a home office, tunafanya kazi nyumbani hapo hapo kwenye hiyo ofisi. Kwa yeye akiwa anakuja pale, anatoka ndani, anaoga, ni amenyoosha kabisa, anavaa na tai, ananyonga, anakuja pale anakuambia nimevaa kiofisi kwa sababu na set mood ya kiofisi, na maana naenda ofisini. Lakini ofisini kwenyewe ni kama anatoka chumbani, anapita kwenye corridor, anakuja hapo sebuleni anakaa, na hamna mtu anayekuja, hamna client, hamna wageni wanaokuja, tunafanya tu pale kazi. Lakini umeona hiyo kitu kwamba haijalishi nani anakuja naye anaona, it's the mindset kwamba nahitaji kuset hii akili ielewe kwamba tuko ofisini. Kwa hiyo dress code inakuwa official, dress well, everything else will be well. So hilo ni jambo la tano, jipange vizuri, usafi, well arrangement, organize yourself well. Hicho ndo ninachozungumza on point number 5. Na jambo la sita la mwisho, kama nilivyosema, ni mambo very simple, very easy. Huenda tunayajua au hatuyajui, lakini tunayapuuzia, hatuyafanyi. Basi ni muda wa kuanza kuyafanya. Na nimesema mambo sita tu, ni machache sana, unayaorodhesha, unaanza kuyafanya. Hili jambo ni kufanya kitu unachokipenda. Huenda kuna vitu vingi unapenda, sasa tafuta kitu kimoja unachokipenda sana, alafu isipite siku hata kimoja, isipite siku hata moja hujafanya. Fanya kitu unachokipenda kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Utaanza kuona improvement kubwa sana kwenye maisha yako. Tunapata ubunifu sana wakati mwingine kwa kuyaendea mambo ambayo sisi tunayapenda. Mara nyingi sana iko hivyo, yani unakuta inakufungua tu, unakuwa mtu mwenye kufikiria hivi, kufikiria hivi, kwa sababu kile kitu unakipenda. Sawa, kwa hiyo hayo mambo sita yashike vizuri, yafanye vizuri. Unaweza ukaniambia lipi ambalo wewe umeconnect nalo kwa haraka zaidi na unaona wow, hili hapa kesho naanza nalo au leo leo. Niambie, lakini pia kama yapo mengine unaona bwana bro, mimi nafikiri mbali na hayo pia kuna haya hapa mawili matatu au hili moja. Mimi naona pia linaweza likafanya mtu akawa bora zaidi kama ataliweka katika ratiba za kila siku. Kumbuka, mchawi wa hii issue nzima ni actions. We don't just talk. Yani ukiyafanyia kazi haya mambo ndio yatafit kwenye ratiba zako na yatakuletea mabadiliko na utaona kabisa kwamba sasa maisha yako yanabadilika. Chukua haya mambo kwa vitendo, nenda kayafanyie kazi na utakuja kuniambia kitu kizuri ambacho kitatokea. Mimi ni Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Ningependa leo nione wakina nani ndio mara ya kwanza kabisa wameona channel hii. Hem, niambieni hapo chini. I wanna holler at you guys, right? On the next video nitakuwa natoa shoutouts kidogo kwa watu ambao ndio mara ya kwanza kabisa ila wamesema hapa. Alright? So nitawasalimia mmoja mmoja. So make sure you subscribe, unabonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification. Niambie mawazo yako hapo chini kwenye comments. Gonga like, gonga like. Kama kuna kitu hujakipenda pia eleza hapo chini, na pia share hii video kwa mtu mwingine. Most people are sick upstairs. Watu wengi wanaumwa kichwani, wana matatizo watu mengi sana. Depression is all over the place. Huh? So kwa kuwapa watu ujumbe kama huu wanaweza ukawasaidia watu sana na wakajikuta they get creative na waanza kufanya mambo ambayo yanaweza yakasaidia kwenye maisha yao. Success Path Network, each one teach one. I'm signing out. Bye bye.